Uhabari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Rais wa mawakili Tanganyika Boniface Mwabukusi amezungumzia kuhusiana na namna wanasiasa wanavyotumia Watanganyika au raia kwa ajili ya kufikia mafanikio yao ya kisiasa. Nataka nisome kile ambacho Boniface Mwabukusi ameweza kuandika katika mtandao wa Twitter na nukuu: demokrasia ya uchaguzi sio zoezi la kihalifu au kivita, ni zoezi la hiari linalosimamiwa na katiba, sheria na kanuni. Anayefanya tuboreshe katiba, sheria au kanuni kabla ya kushiriki uchaguzi analitakia mema taifa na anajali uhai na usalama wa raia. Faida kubwa ni kwamba msimamo huu wenye uadilifu unaojengwa juu ya msingi ya utawala wa sheria, uwajibikaji na usawa wa kisiasa unalenga mabadiliko ya mfumo ili uchaguzi uwe huru, haki na wa kuaminika kama inavyoelekezwa na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara 21(1). Kila raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ana haki ya kushiriki katika uchaguzi, katika shughuli za utawala wa nchi, aidha moja kwa moja au kupitia kwa wawakilishi wake waliochaguliwa au kwa mujibu wa katiba. Unalenga zaidi kuondoa mazingira kandamizi kama vile tume ya uchaguzi isiyo huru, matumizi ya vyombo vya dola au sheria kandamizi kama sheria za vyama vya siasa au sheria ya huduma ya habari. Utaratibu wa mawakala na haki zao, haki za vyama kuwa na mawakala, haki za vyama kushiriki uchaguzi, udhibiti wa rushwa za uchaguzi, haki za kupata nakala ya matokeo au utatuzi wa migogoro ndani ya kituo cha kupigia kura, haki ya matokeo kutangazwa katika na kadhalika. Huo ni mwelekeo wa kidemokrasia wa amani unaotafuta mabadiliko ya kudumu kwa ajili ya majadiliano ya sheria. Anayesema tuingie tu uchaguzi tutalinda kura kwa majabali, marungu na mapanga. Msimamo huu ni wa kilaghai na wasiosema hawawezi kuweka wazi mawanda ya ulinzi huo au nyenzo za ulinzi, wala hawajaainisha mkakati wa ulinzi wao. Malengo ya namna hii ni hatari kwani yanaliweka taifa katika hatari ya vurugu, uvunjifu wa amani na hata umwagaji wa damu. Unapingana moja kwa moja na ibara ya 3(1) ya katiba inayosema Jamhuri ya Muungano ni nchi ya kidemokrasia na ya kijamaa inayozingatia haki na usawa. Matamshi kama haya yanavunja misingi ya amani, uwajibikaji na utawala wa sheria. Yanatoa fursa kwa vyombo vya dola kutumia kisingizio cha kulinda usalama kukandamiza haki za watu, hususan wananchi. Tukumbuke kuwa demokrasia kweli haijengwi kwa vitisho na virungu, bali kwa mabadiliko ya katiba, sheria na kanuni ili kujenga taasisi imara na kulinda haki za raia wote kwa mujibu wa katiba. Yule anayehamasisha mageuzi ya sheria na kanuni ili kuwezesha uchaguzi huru ndiye anayejenga taifa bora na salama kwa vizazi vijavyo. Tusiwatumie Watanganyika kama mbuzi wa kafara katika kufikia matamanio binafsi ya kisiasa. Mwisho wa kunukuu. Hayo ni maneno ambayo Boniface Mwabukusi ameyachapisha katika mtandao wa Twitter kuhusiana na wanasiasa wanavyotumia wananchi katika kufikia matamanio yao ya kisiasa. Lakini pia ameweza kugusia namna gani watalinda uchaguzi kama vyama vingine ambavyo ACT Wazalendo wakijinadi kwamba walinda uchaguzi, lakini sheria zimekuwa sio rafiki sana, kwa sababu sheria za uchaguzi zinasema kwamba mwananchi akipiga kura au raia akipiga kura inabidi aondoke eneo la kupigia kura. Lakini watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti katika sehemu ya comment. Wa kwanza anaitwa Malaika anasema nukuu, yanatoa fursa kwa vyombo vya dola kutumia kisingizio cha kulinda usalama kukandamiza haki za watu hususan wananchi. Lakini Gololo anasema mengine yote ni kusaidia CCM kukamilisha mkakati wake wa kupitwa bila kupingwa kama walivyopita kule Zanzibar mwaka 2016, kama walivyopita mwenyekiti wa serikali za mitaa nchi nzima mwaka 2019 baada ya vyama vyote kususia uchaguzi na hakuna kilichobadilika. Hashtag project haitekelezeki. Hashtag linda kura. Lakini Mpush anasema yule anayehamasisha mageuzi ya sheria au kanuni ili kuwezesha uchaguzi huru ndiye anayejenga taifa bora na usalama kwa vizazi vijavyo. Bila shaka kabisa tupate haki ya kuchagua au kuchagua na kula italindwa tu, maana mchakato utakuwa wazi. Glory anasema tatizo kubwa ni watu, ni nchi yetu, watu wala sio viongozi, ni Watanzania. Viongozi wetu wanaingia madarakani vizuri na baadaye sisi Watanzania ndio tunafanya wa behave the way they do. Watanzania ni tatizo kubwa. Lakini Meshak anasema wakili, una maono makubwa na mapenzi ya dhati kwa Watanganyika, bora usiwe mbunge. Ukiwa mbunge huo utatumika kulemaza au kuchelewesha mabadiliko ya Watanzania. Lakini pia Dupu anasema upo sahihi sana, mwenye kuelewa ataelewa na kupenda haki na usawa kuliko ulaghai. Tulinde kura. Lakini Optimist anasema mkuu, Kenya katiba mpya imewasaidia nini? Uchaguzi ni trust issue, siasa sio mchezo mchafu. School of Realism. Lakini hayo ni baadhi ya maoni ambayo umeweza kutoa katika chapisho la Boniface Mwabukusi, rais wa TLS, kuhusiana na namna wanasiasa wanavyotumia wa raia katika kutimiza malengo yao kisiasa, huku raia wakiweza kuumia kutokana na kanuni na sheria ambazo zinakuwa sio rafiki kwa ajili ya uchaguzi. Tukutane wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.